Tuelekee kule Kisumu ambapo Rais Uhuru Kenyatta amefika pale ambapo anazindua kituo cha reli, na kwa sasa hii hapa ni hotuba yake ambapo anaitoa akiwa maeneo ya Kisumu.
Ya reli kutoka Nairobi mpaka hapa Kisumu kupitia Nakuru, Eldoret mpaka hapa Kisumu na kutoka hapa Kisumu kuelekea Busia. Na hiyo tunataka kushukuru wenzetu wa KDF ambao wameshughulikia hiyo kazi pamoja na vijana wetu shujaa wa NYS ambao bila hawa hatungeweza kutimiza hiyo kazi. So tunawapongeza wote, tunawapongeza wote. Na hii reli sasa, mnajua kulikuwa wakati reli ilikuwa inatembea, wananchi ambao walikuwa wanafanya kazi upande ya Nakuru, upande ya Nairobi mpaka Mombasa, wengi zamani walikuwa wanatembea kwa reli, si ni kweli? Lakini kwa sababu wa udhaifu ikapotea, ikaharibika. Lakini sisi tumesema lazima tuirudishe, ndio wananchi waweze kusafiri kwa njia ile ambayo inatakikana. Na sasa kwa sababu ya reli hii, hata gharama ya kusafiri kati ya Mombasa na Kisumu itashuka, na hiyo itakuwa manufaa kwa wananchi wetu. Itatuwezesha pia kusafirisha mizigo kutoka Mombasa mpaka hapa Kisumu kwa bei ya chini, na hiyo itawezesha viwanda hapa Kisumu kukua, na hiyo ni ajira kwa vijana wetu. Pia leo hii tukimaliza hapa, tunaenda kufungua kirasmi Dada EPZ ambayo iko hapa tu karibu, na hiyo EPZ itawezesha vijana kupata kazi, makazi ya kushona nguo, makazi ya kufanya mambo mengine. Na kwa sababu ya reli mtakuwa mnaweza kuuza hizo nguo hata sio tu kwa Wakenya wengine, lakini hata kwa nchi zingine huko nje. Na ndio sisi tuamini ya kwamba infrastructure ndio msingi wa maendeleo, ndio msingi wa kuinua uchumi, ndio msingi wa kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wameweza kupata makazi, waweze kujisimamia na kusimamia familia zao. Si ni namna hiyo? Na ndipo tunasema tuko na furaha kwa sababu hata kama nimekuja kuwaaga na kuja kuwaaga nikiwaambia ya kwamba hii weza kufanya pamoja nanyi, tumeweza kufanya kwa sababu ya ile amani ambayo tumekuwa naye katika taifa letu la Kenya. Na hiyo amani ndiyo tunataka iendelee katika nchi yetu ya Kenya. Kuna njia mbili mtu anaweza kutembea. Njia moja ni ya kuwagonganisha Wakenya, ya kulete fitina, ya kulete mambo ya matusi, ya kulete porojo, ya kulete chuki kati ya wananchi. Na hiyo njia mwelekeo wake na inalete wizi. Na hiyo barabara mwisho wake ni uharibifu wa nchi, ni umaskini, Ni umwagikaji wa damu, na mimi sifikirii ya kwamba hiyo ni barabara tungependa kutembea. Kuna barabara ingine pia, kuna barabara ingine pia, na hiyo barabara ni ya amani, ni ya kutendea watu haki, ni ya kusimama na ukweli, ni ya kusimama na maendeleo ambayo itakuwa ya manufaa kwa wananchi, ni ya kuunganisha Wakenya. Na hiyo barabara inaleta amani, inaleta maendeleo, inaleta kazi, inaleta umoja wa nchi, inaleta heshima kwa nchi na inaleta kazi kwa vijana. Tunaelewana? Sasa mimi sijui kama barabara yenu ni ile ya matusi na chuki ama ni ile ya maendeleo, ama ni ile ya maendeleo. Basi kama ni ile ya maendeleo na haki, ni gari moja peke yake inatupeleka upande huo. Tunaelewana? Na hiyo gari ina driver mzee mwingine rafiki yangu ni mzee mwingine rafiki yangu ambaye kwa jina ingine anaitwa Baba. Kwa jina ingine sijui kama mnamjua, anaitwa Jacob. Kwa jina ingine anaitwa Raila Amolo Odinga. Sijui kama huyo mzee mnamjua. Sijui kama mnamjua. Mnamjua? Na hiyo gari yake iko na kondakta mwingine, mama ambaye hacheki, mama ambaye ni wa haki, mama ambaye hatakubali wizi, mama ambaye atasema kazi iwe ya wananchi, sio ya kibinafsi. Na yeye kwa jina ingine anaitwa Iron Lady. Sijui kama mnamjua. Kwa jina ingine anaitwa Martha. Kwa jina ingine anaitwa Martha Wangari. Kwa zingine anaitwa Martha Wangari Karua. Sijui kama mnamjua. Mnamjua? Mutachagua gari hiyo na driver na conductor wao. Mutajitokeza muwapigie kura, ndio tupate maendeleo, haki, amani, umoja wa Wakenya na heshima katika nchi za nje. Si ni namna hiyo? Lakini mimi naona mmekubali, lakini nyinyi wenzangu, hata kama mnakubali, mimi nawashukia. Mimi ninawashukia kwa sababu nyinyi mnajitokeza kwa nguvu kusema ndio, lakini sasa njia ya kuhakikisha ya kwamba hiyo gari imeingia State House sio tu na mdomo, Njia, kwa sababu nasikia nyinyi mnakubali kwa mdomo, siku ikifika mtu anasema wacha niende nikatafute samaki, mwingine anasema wacha kwanza niangalie kama bibi yako sawa, mwingine anasema wacha niingie hii bar nipige chupa mbili, ni public holiday, nitaenda huko baadaye. Hiyo ndiyo shida jameni. Lakini kama mnaamini yale mnasema, tarehe 9 hii Kisumu town hakuna mtu wa kuongea na mwenzake bila kuonesha kidole na kuonesha rangi. Si ni namna hiyo? Hakuna kitu ingine, hakuna kuongea. Kama wewe huoneshi kidole na rangi, huyo sio mtu wa kuongea naye. Mwambie kaa kando, usinikaribie, usinikaribie, usinikaribie. Kwenda kwanza utende yale yanatakika. Si ni namna hiyo? Mutajitokeza, mutapiga kura. Mungu awabariki na walinde. Asanteni sana.